Taarifa nyingine ni kuwa wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na elimu ya juu wameshauriwa kuangalia namna bora ya kuchagua fani zenye tija kwa taifa badala ya kuchagua bila kujua matokeo ya fani hizo. Wakizungumza katika kongamano la Tanzania Youth Patriots TYP, mhamasishaji katika kongamano hilo Eric Shigongo na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo na mhadhiri wa Chuo Kikuu Mtakatifu Francis Dr. Harun Elmada wamesema iwapo vijana watakuwa wazalendo katika uchaguzi wa fani itasaidia ukuaji wa uchumi kwa kupata wataalamu wazawa.
Kwa tuna wajibu sisi kama vijana wa Tanzania kusema tunaipenda nchi yetu, tupigane usiku na mchana pamoja na rais wetu na serikali iliyoko madarakani, tukiweka tofauti zetu pembeni, maana tunajua tuna tofauti, mwingine na msimamo huu na msimamo ule, lakini pamoja na tofauti hizo nazo, sisi wote tumefungwa na kamba moja tunaitwa Tanzania. Sisi ni Watanzania. Tunapokuja swala la taifa, ni lazima tusimame pamoja kupinga maovu yote na kuungana na juhudi zote zilizofanywa na viongozi wetu ili kuisogeza taifa hili mbele.
Vijana kwamba kabla hajafanya maamuzi ya kusoma lazima awe amefanya maamuzi akinifu kwa kufanya tathmini kwamba kazi inayofanya nachoenda kusoma kitanisaidia baada ya miaka 10, 15 miaka ijayo, na kwa faida ya tathmini ya nchi yangu Tanzania. Vijana anaamua kwenda kusoma kozi ambayo anajua kabisa Tanzania hatuhitaji mtu huyo kwa sasa. Sasa tunawaambia vijana kwamba kabla hujaamua kwenda kufanya kazi kusoma nje ya nchi, hujaamua kuinvest kuchukua hela nyingi kusoma kitu fulani, amua kwamba je, hiki ninachokisoma kitasaidia watu wangu wa Tanzania.
Vijana waliohudhuria kongamano hilo wamepongeza taasisi ya vijana wazalendo TYP kwa kuwapatia ufahamu wa namna bora ya kutambua uchaguzi wa fani katika kuelekea elimu ya juu.
Kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kulifanikisha hili, kwa sababu tumekuwa na changamoto kubwa ya wadau mbalimbali kuto kusupport vitu vyenye tija vya kielimu kama hivi, lakini wakasupport vitu ambavyo havina tija sana kwa taifa. Kwa hiyo niombe serikali pia ishauri taasisi mbalimbali ziweze kusupport makongamano kama haya yaweze kufanyika mengi ili kuandaa vijana kwenda kwenye elimu yao ya juu.
Mwanzo niliona kama maisha labda ya chuo ni magumu, labda nilijua labda kutakuwa kuna changamoto, ila kutokana na ile kongamano nimeona mambo ni tofauti. Wamenifundisha jinsi ya kuzikabili changamoto, jinsi ya kuishi maisha na watu, kucooperate, kuwa na teamwork, nifanye kazi kwa bidii ili nije kutimiza malengo yangu baadaye.
Vile vile ningependa kuwasihi wenzangu, ikitokea kitu kama hichi tena wasiwe wanazembea kuja kutokea kuziattend, sababu zina msaada mkubwa sana kielimu na kwa maisha ya baadaye. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kujenga taifa. Vile vile unajifunza kwamba popote unapoenda kusoma baadaye, profession yako utakayopata, mafanikio yako, ni wajibu wako kuja kusaidia nchi yako.
Hilo la siku mbili limeshirikisha vijana waliohitimu kidato cha sita wanaotarajia kujiunga na elimu ya juu.